Kwa kawaida, sherehe za Labor Day huadhimishwa kwa uga huku Wakenya wakimiminika kuadhimisha siku hiyo. Aidha, kufuatia mkurupuko wa virusi vya korona, hali si hali tena, kwani shamra shamra zinazohusishwa na siku hiyo hazipo tena. Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya pili akilazimika kuadhimisha siku ya Labor Day kutoka Ikulu. Hata hivyo, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutamatisha hotuba yake kuhusiana na Labor Day, kilichofuata iliwakuta Wakenya wengi bila kukusudia.
Given expert advice that we have received and on counsel of the National Security Council, as well as the National Emergency Response Committee on COVID-19, I therefore on this day issue Public Order Number 3 of 2021 as follows. That one, with regard to the zoned areas comprising of the counties of Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado, and Nakuru, it is directed that the cessation of movement into and out of the zoned areas be and is hereby lifted.
Rais amesisitiza uamuzi huo uliafikiwa na washikadau katika sekta ya afya kuhusiana na visa vya virusi vya korona kupungua hivi karibuni.
The hours of curfew in the zoned area are revised to commence at 10 p.m. and end at 4 p.m. with effect from midnight on this day of May 2021 until otherwise directed. The operations of restaurants and eateries in the zoned areas shall resume in accordance with the guidelines issued jointly by the Ministry of Health and the Ministry of Tourism and Wildlife, and restaurants are indeed encouraged to utilize outdoor spaces to maximize on physical and social distancing.
Kufungwa kwa kaunti tano zilizoathirika zaidi kulichangia wengi kuhangaika, ikizingatiwa kuwa ni maeneo yanayosaidia kupiga jeki uchumi wa nchi.
All our educational institutions in all levels of learning shall reopen in accordance with the calendar issued by the Ministry of Education. And two, that the resumption of sporting activities shall be guided by the regulations to be issued by the Ministry of Health jointly with the Ministry of Sports. Three, that all bars in the territory of the Republic of Kenya are to operate until 7 p.m. And I repeat, 7 p.m.
Waumini wa dini ya Kiislamu na Wakristo wamepata afueni baada ya serikali kuelekeza maeneo za ibada kufunguliwa ila kuzingatia mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya kukabiliana na virusi hivyo. Abdi Aziz Hashim, Mwanga wa Ebru.